Corona, Corona, Corona. No. Oh, la, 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 la. Yeah, yeah, yeah. Wote tumombe Mungu kwa hili janga ikibidi lipite.
Hivi ni nani asiyependa kuishi? Nani anayependa matatizo? Ni nani anayependa magonjwa? Na ni nani anayependa afya yake iyumbe? Kwa kifupi ni kwamba hakuna. Tena nasema hakuna atakayekuwa tayari yeye ama watu wake wa karibu wapate matatizo kwa kudhamiria ama kwa kuwapa watu matatizo kwa makusudi. Jicho langu linaangaza pale Magogoni, zilipo ofisi na makazi ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na yanaangazia siku ile ya Julai 28 mwaka 2021. Kwangu mimi, hii ilikuwa ni siku ya ushujaa sana kwa viongozi wa juu wa nchi. Walionyesha upendo wa hali ya juu kwa wananchi wao, kwani kiongozi wa kweli ni yule anayekuwa mstari wa mbele katika kufanya jambo kabla ya wananchi wake hawajalifanya, na sio yule anayewapeleka mbele wananchi huku yeye akibaki nyuma. Hapa mama ambaye pia ni mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi anatuaminisha kilichofanyika kilifanyiwa utafiti mapema. Wataalamu walijiridhisha na hatimaye kuiruhusu kutumika nchini. Sasa hemu jiulize, ni kweli rais yupo tayari kuhatarisha maisha yake? Yupo tayari kuhatarisha maisha ya wakuu wake wa vyombo vya ulinzi na usalama? Yupo tayari kuwaandaa viongozi wengine wa kinchi na wananchi wake kwa kuleta kitu hatari?
Tanzania hatuwezi tukajiweka pembeni bila kuchukua hatua.
Hemu jiulize, afanye hivyo kwa faida ya nani?
Hatua zimeshaanza kuchukuliwa.
Ili apate nini?
Waziri wa Wizara ya Afya ameshazungumza, ameshatoa tahadhari mbalimbali ambazo tunatakiwa kuzichukua.
Na kwa manufaa gani? Rais alikula kiapo cha kuwalinda watu wake kwa hali yoyote, na hivyo asingeweza kufanya jambo lolote kinyume na kiapo chake.
Napenda nirudie, ndugu zangu wa Tanzania, kwamba ni vizuri sana tukaendelea kuchukua tahadhari kwa nguvu.
Najua kuna mijadala kuhusu chanjo. Mijadala hii haijawahi kukatazwa, haijawahi kuzuiwa na imeleta manufaa ya jinsi ya kuchagua chanjo hizi kitaalamu.
Ugonjwa huu unaua na unaua kwa haraka sana.
Lakini si sawa kuhamasisha watu wasichanjwe kisa wewe hujataka kuchanjwa, na ndiyo maana chanjo hizi zikaitwa za hiari, kwani hatalazimishwa mtu isipokuwa kwa mapenzi na utashi wake.
Niwaombe ndugu zangu wa Tanzania, tusipuuze ugonjwa huu,
Sisi Chama cha Mapinduzi tutamuunga mkono mwenyekiti wa chama taifa kwa kupata chanjo ya UVIKO-19.
tusipuuze hata kidogo. Ni lazima tuanze kuchukua hatua za kujikinga.
Tunampongeza kwa kuwa mfano wa kiongozi mahiri na kutangulia mbele katika mstari wa vita. Amekuwa kiongozi wa mfano kwa Tanzania na duniani kwa ujumla. Hatuwezi kupingana na hali ya ulimwengu, hatuwezi kupingana na teknolojia, lakini kubwa zaidi ni lazima tushiriki kikamilifu kwenye mahusiano na biashara za kimataifa.
Ameshatoa tahadhari mbalimbali ambazo tunatakiwa kuchukua.
Na hayo yote ni lazima tujifunze kuishi na UVIKO-19 katika jamii zetu.
Napenda nirudie, ndugu zangu wa Tanzania, kwamba ni vizuri sana tukaendelea kuchukua tahadhari.
Waswahili husema chanjo ni bora kuliko tiba.
Corona, Corona, Corona. No. Oh, la, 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 la. Yeah, yeah, yeah. Wote tumombe Mungu kwa hili janga ikibidi lipite.